Wasikilizaji wapendwa, nawasalimia katika Yesu Kristo. Mimi ni mchungaji Moses Ndung'u, mchungaji wenu. Tutakuwa tukipatana katika YouTube kuongea neno la Mungu ili tuwe na nguvu. Wakati wa siku ya leo ningetaka tufikirie juu ya hadithi moja hiyo katika Luka 19 ya mtu mmoja ambaye anajulikana sana na watu wengi, maana hii hadithi huwa inasomwa mara nyingi. Ni ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Zakayo, mtu aliye ni wale wa kuitisha pesa za kodi. Na yeye huyu mtu alikuwa ni mtu katika hiyo kazi, alikuwa professional, alikuwa ni mtu ambaye ako katika kiwango ya juu sana. Walikuwa na kizungu inamuita chief tax collector, yaani mtu aliye na madaraka makubwa katika hiyo kazi. Alichukua, ni yeye aliongoza hiyo kazi ya kuitisha kodi, na katika kazi hiyo kama ilivyo hata sasa ilimtajirisha sana pamoja na wenzake. Na hiyo story ni hiyo hiyo tulio nayo siku hizi katika nchi yote, nchi ya Kenya na kwingineko. Kutaka kutajirika wakati mfupi. Wakati mmoja Baba Mtakatifu alisema, ni mwanzo wa mwaka huu, alisema kuna vitu viwili ambavyo vimeharibu ulimwengu. Kitu cha kwanza ni kutaka kuwa na pesa nyingi, kutaka kuwa tajiri zaidi. Na ingine nayo ni ile ya kutaka ya uwezo, yani power. Hizo vitu viwili akasema ndivyo vimeharibu ulimwengu wote. Kwa hivyo Zakayo alikuwa na pesa nyingi sana zisizo za haki. Na tunaona kwamba alikuwa na shida kukutana na Yesu, maana alisikia habari ya Yesu, vile Yesu alivyofanya mambo mazuri na alivyopatia watu maneno mazuri ya Kingdom of God ama ufalme wa Mungu. Na kwa hivyo aliona huyo mtu alikuwa anaitwa Yesu ndiye angekuwa msaada wake. Wakati Yesu alikuwa anatembea tembea huko Jericho, ambapo ndipo huyu jamaa alikuwa anaishi, Zakayo akatokea. Akasema pengine wacha hiyo kazi ikae leo. Nataka kupata amani. Akakimbia mbele ya watu, hivyo ndivyo imeandikwa hapa. Akakimbia mbele ya umati mahali Yesu alikuwa anaelekea, akaenda akapanda ile mti inaitwa sycamore tree. Akapanda huko juu, maana inasemekana alikuwa mtu mfupi, hangeweza kuona mbali. Kwa hivyo alisaidiwa na kupanda juu ya mti. Kwa hivyo Yesu alipokuwa anapitia hapo, ni kama kweli siku hiyo ilikuwa ya Zakayo, maana alijisumbua sana kupanda juu ya mti. Na Yesu alimuona, alimjua, akamwambia, Zakayo, shuka, leo nitakuwa mgeni wako katika nyumba yako. Nafikiri Zakayo alikuwa na mshtuko mkubwa, maana hakufikiria ataweza kutambulika na Yesu mwana wa Mungu. Kwa hivyo akashuka. Alikuwa anajawa na furaha sana mpaka huko alipokuwa anatumbukiza mgeni wake. Hiyo furaha ikatokea kutoka kwa Zakayo. Hivi ndivyo alivyosema. Nataka kuyasoma vile alivyosema. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, yani akamwambia Yesu, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Hiyo ushuhuda ni ushuhuda mzito na mkali na wa kupendeza. Ati atarudisha, ataweza nusu ya mali yake yote. Na tujasikia hiyo mambo ikifanyika hapa Kenya. Nusu ya mali yake yote atawapatia maskini. Na ikiwa kuna mtu atatokea hapo aseme nimemnyang'anya kitu, nitamrudishia mara nne. Zakayo alikuwa mtu anajua hesabu kabisa, atamrudishia mara nne. Akaona afadhali aweze kuwa mshiriki wa ufalme wa Mungu, maana alijua hiyo mali hiyo yote haitampeleka mahali. Alikuwa ameona kwamba wakati wote hana Hakuwa na amani hata kidogo. Basi akanyakua hii nafasi. Kizungu anasema he grabbed the opportunity, akachukua hiyo nafasi akainyakua. Na ndipo Yesu akasema, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Nyinyi wenyewe mnasikia hiyo mambo. Hiyo ni mambo isiyo ya kawaida ilitukia katika Yeriko. Na mimi mambo ambayo yananishika sana ni hiyo ya kukata kauli, kulisolve aweze kuwarudishia, kusaidia maskini na nusu ya mali yake yote. Unajua hata siku hizi ukienda kanisani hata kutoa sehemu ya kumi inakuwa ni ngumu. Sasa Zakayo alijua kwamba hii ni chance ambayo sitaki kupoteza. Nusu ya mali yangu yote nitapatia maskini, na ikiwa nimekunyang'anya, ikiwa unadhibitisha nimekunyang'anya chochote, na nitakurudishia mara nne. Hiyo ni ushuhuda ulisemwa mbele ya Yesu na umati uliokuwa pale Yeriko. Kwa hivyo watu wa Mungu, wasikilizaji wangu, ningetaka tuwe ile inaitwa agents of change. Ni sisi tu tunaweza kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Hakuna haja ya kuwatukana matajiri ama nini, lakini ianze na sisi. Ningetaka kuomba tuwe, mnisaidie tuombe pamoja kwamba kila Jumapili tuombe kuwa na Zakayo mmoja katika makanisa mbalimbali atakayetokea na kurudishia ama kusaidia, kusema kwamba atasaidia maskini na atarudisha ile mali ambayo hajapata kwa njia ya haki. Tukifanya hivi wapendwa, itakuwa solution kwamba hii nchi yetu hatutaenda kukopa pesa nje, maana pesa ama hiyo iko na watu wengi wameweka mabilioni ya pesa. Hata sijui kama atamalizia dunia hii, hata watoto wao hawatamaliza, hata watoto wa watoto wao. Kwa hivyo tutaweza kupata kushiriki ufalme wa mbinguni kama tutarudisha hiyo mali yote na tumpokee Yesu. Hiyo ndio itatuletea amani wapendwa. Kwa hivyo hiyo inakuwa maombi yangu ya kila wakati, na muungane nami tuwe tukiomba hivi. Tusiende tukawapiga hao watu, lakini tuombe, maana katika maombi kuna uwezo wa kubadilisha mioyo ya watu na akili ya watu. Kwa hivyo wapendwa, ningetaka kuacha na hiyo neno na mpate nafasi kurudia hayo maneno na kuyatafakari sana. Luka mlango wa 19 kuanzia hapo mstari wa kwanza mpaka wa 10. Na utaona vile utasikia maana, utaweza kusaidika and uweze kushare na your brother, your sister, mwanakanisa mwingine. Na hiyo revolution inakuja hivi katika society, revolution ya kiroho. Na kwa hivyo singetaka kuendelea zaidi, ningetaka tuombe kwa vile tumepata kusikia maneno yaweze kuingia katika roho yetu na katika akili zetu, na ili Mungu asaidie. Na pia tutataja wengine ambao kuna shida nyingi katika jamii. Na tuombe. Baba Mungu, tuomba hasa wakati huu katika nchi yetu kuna shida ya uchumi, na tumeambiwa kwamba itatupasa kwenda miaka miwili mitatu tujikaze mshipi. Tunaomba wale watu, nasikia watu kama watu milioni 4 katika Kenya hawana chakula, na katika hiyo milioni 4 tuna watoto milioni 2. Mtoto hajui ni nyuma au mbele. Kwa hivyo tuombee hawa watu, Mungu asikie. Na mnajua kwamba Yesu ametuambia tukiomba tukiwa wawili watatu, Mungu atasikia maombi yetu. Kwa hivyo tuzidi kuomba kwamba asaidie nchi yetu ili uchumi uweze kuenda vizuri, na wale walio na shida ni wagonjwa, wengine wako katika shida ambao wametumbukia, usikie sauti yao, watoe. Na wasikilizaji na ambao wanaangalia hivi, tuwe agents na tuanze hiyo mambo ya kusaidia wengine. Tuombe Mungu kwamba haya msaada wetu ili tuweze kutimiza vile anavyotaka tufanye, ama tufanye mapenzi yake wakati tungali katika dunia hii. Na tunaomba haya yote, na tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Mungu wetu awabariki.